Kwingineko ni kwamba viongozi wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Baringo wamekashifu Rais William Ruto kwa ukosefu wa usalama huko Baringo Kaskazini, ambao kufikia sasa umesababisha familia 2700 kukosa makazi na shule 20 kufungwa kufuatia ujambazi. Viongozi hao wanasema kuwa rais ameshindwa kuchukua hatua hata baada ya kumfahamisha kuhusu janga hilo ambalo limesababisha vifo vya watu 16 tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Margaret Kimathi anaarifu.
Hawa wamesema kwanza, ukitaka kumaliza location toboa chief. That is why tunang'olewa sasa. Yayatia mbuzi yake imeenda, watoto aliuliwa, sasa yeye amebaki peke yake.
Ni sauti ya majonzi na kukerwa kweli na jinsi ujahili umezidi kugubika Baringo. Viongozi pia wamesema wamechoka na jinsi serikali imefanikisha vita dhidi ya majahili.
Na tulipiga UDA kwa sababu tulikuwa na matumaini ya kuwa hii shida itaisha. Na tulipiga UDA kwa sababu hata rais alipokuja siku ile sherehe ilikuwa Kabartonjo, alipigwa risasi.
Hakuna chochote mimi naapa kwa mbele ya Mungu, hakuna kitu ambaye sijamwambia William Ruto kwa sababu ya shida ya pande hii. Hakuna chochote sijamwambia Kindiki, hakuna chochote sijamwambia. The last one nikiwa State House naambiwa usilie sana, usilie sana, nyamaza kidogo, nyamaza kidogo, serikali inafanya kitu.
Viongozi wa mashinani na wakazi wanasema shule za msingi 20 zimefungwa na za upili bado hazijulikani ni ngapi zimefungwa, huku familia 2700 zikihama makwao.
Juzi kuna mwalimu amepigwa risasi ya teacher, serikali bado wananyamaza. Deputy wa serikali bado wananyamaza. Sisi every week, kila wiki tuko na wawili sahi moja.
Kenya is a nation that is known for peacekeeping, and therefore we cannot be the country that every other Eastern African country is running to. Yet we have part of our sessions that are already suffering.
Haya yanajiri huku majambazi wawili waliopotea baada ya kuvamia Wakorean kunaswa na kuuawa eneo la Endao karibu na Marigat baada ya kupotea njia. Margaret Kimathi, NTV.